إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله. باب mlango ambao uliokuja kueleza ya kwamba minal imani billah, katika kumwamini Mwenyezi Mungu, miongoni mwa dalili za mja kwamba yeye ni kweli amemwamini Mwenyezi Mungu, as-sabru ala aqdari llah, ni kule kuwa na subra na kusubiri kwake ala aqdari llah, juu ya qadar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomwandikia. Miongoni mwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dalili za kuthibitisha kwamba mja amemwamini Mola wake kisawasawa ni kule kwamba yeye akawa ni mwenye kusubiri na ile qadar ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia kwamba itamfika, akasubiri na kutaraji malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na kubabaika na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dalili miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba yeye ana iman, ai imani yako bado ni thabati. Tumeletwa katika ulimwengu huu, na maadamu ya kwamba tuko katika ulimwengu huu, mwanadamu katika hali yoyote anayoishi yuaishi katika ibtila, katika kuondwa, katika mitihani. Anapokuwa katika neema asidhani ya kwamba ni neema, ni mitihani Mwenyezi Mungu yuamtizama. Je, neema kama ile atakuwa ni mwenye kumshukuria Allah kwa kumpa, ama baada ya neema Mwenyezi Mungu kumpa akawa yeye atakengeuka na kwenda kinyume na kuyapinga maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile mja anapokuwa katika mitihani ya maafa, mitihani ya maradhi, mitihani ya maisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuamuonda na kumwangalia imani yake. Na mu'min siku zote ni mtu ambaye hatoatwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe yeye ataishi pasi na kutiwa katika mitihani na msukosuko, kumwangalia imani yake iko vipi. Je, atakuwa ni mwenye kusubiri au atakuwa ni mwenye kutoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, watu wanadhani ya kwamba wataachwa Kwa mujarrad wa kusema ya kwamba tumeamini pasi na kutiwa katika mitihani, la, lazima watu wataondwa. Bali Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwatia katika mitihani wale ambao walikuwa kabla yenu nyinyi. Mwenyezi Mungu akapambanua wa kweli ambao waliosimama katika mitihani ile nkina nani, na wale ambao walikuwa imani zao ni dhaifu wakaanguka katika mitihani ile ni kina nani. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwawata waumini katika hali walivyo, ya kwamba mujarrad wamesema waumini tumeamini. La, Mwenyezi Mungu hafanyi hivi. Ataleta mitihani, ataleta maondo, ataleta ibtila, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka awapambanue wema wazuri ni wapi na wale ambao waovu ni kina nani. Na ndio kaoni ya kwamba wakati mitihani ilipokuja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipambanuka wa kweli kina nani na wale ambao walikuwa ni wanafiki waja pale kwa malengo yao ni kina nani. Pale wakati ambapo ukweli umedhihiri, wakatokezea wanafiki katika vita vya Khandak, wakati ulipokuwa ni wakati mgumu, Waislamu wamezingirwa katika mji wa Madina. Wanafiki wakamwambia Mtume, inna buyutana aura, nyumba zetu ya Rasulullah hazina watu, tukiziata atakayezilinda nkina nani? Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wama hiya biaura in yuriduna illa firara, nyumba zao si kwamba ziko tupu, hawa walikuwa wataka kukimbia kabisa, hawana jengine. Kwa hivyo wakaweza kupambanuka, kukapambanuka waumini nkina nani na ambao si waumini nkina nani. Babu min al-imani billah as-sabru ala aqdari llah, mlango ambao wenye kuzungumza miongoni mwa dalili. Naam, la tunruka. Okay. عن ابن عباس la hawla wala. Shukran. Kwa hivyo hii athara tukisoma bado. Allahu akbar. Hai na khofia kwamba isije kwa manake tu, yani kwa manake hii pia tusimalize.
Hii tarudi tena, tarejelewa tena, mwacha arudi nyuma. Akifika hapa tarudi tena.
Haya basi wala turudi, halafu inshallah tutakwenda. Kwa hivyo basi tutarudi tena. Sasa sijui itakuwaje.
Hujasoma aya, hujasoma hadithi.
Haya. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الكبائر فقال: الشرك بالله، واليأس من روح الله، والأمن من مكر الله. وعن ابن مسعود قال: أكبر الكبائر الإشراك بالله، والأمن من مكر الله، والقنوط من رحمة الله، واليأس من روح الله. Huu ni mlango wa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala alosema katika aya iliyo mbili zilizopita, afaaminu makra Allahi fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Mwanadamu kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba yuko tayari kupambana nayo ni jambo ambalo la hatari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu kaumu zilizopita. Moja katika sababu ni kile kibri chao walipokuwa wanaambiwa maneno yake wakawa hawajali, kwa kujiona kwamba wao wamekita, ni watu ambao hakuna lolote ambalo litafanya nini, Yani laweza kuwapata wakasahau, wakajiona kwamba wao ni wenye nguvu, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu iliwajia na wakawa hawana pa kukimbilia, ikawapata. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ni Mwenyezi Mungu katika suratu Qaf, fakam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil biladi hal min mahis. Wangapi tuliwaangamiza katika umma zilizopita kabla ya hao Makuraish, tena hum ashaddu minhum batsha, walikuwa na nguvu kuliko Makuraish. Irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fi albilad fanaqabu fi albilad, wakatembea katika mji na ufisadi na jauri. Hal min mahis, adhabu ya Mwenyezi Mungu ilipoajilia walipata pa kukimbilia. Si wao tu, wangapi na wangapi katika umma waliopita walikuwa na jauri, walikuwa hawataki kusikia na hawakuepukika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haifai mtu kujimakinisha na adhabu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Makuraish namna mwishoyo ilikuwa vipi na mwisho wao ilikuwa sampuli gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ayaendea mizoga ya mabwanyenyo ya Kikuraish, akianza kuwaita mmoja kwa moja baada ya moja, tena na kuwakashifu mbele yao wakati walipokuwa washauawa katika vita vya Badri. Akawaambia, bi'sa al-ashiratu antum, watu waovu mno nyinyi. Awaambia nani? Kina Abu Lahab na baadhi ya masanadidi walikuwa washakufa. Kadhabtumuni hina saddaqani an-nas, nyinyi mulinikadhibisha watu walipokuwa wameniamini. Wakhadhaltumuni, mukanitweza wakati ambapo watu wakasimama kuninusuru mimi. Leo Mwenyezi Mungu ile ahadi alonipa ya kwamba aloniambia atanipa amenitekelezea. Miungu yenu imwapa nini nyinyi? Na ndiyo Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ma laka tukallimu ajsadan la ruha laha, mbona wewe wazungumza na mizogo ambayo isokuwa na roho? Mtume akamwambia, wao wasikia zaidi kuliko nyinyi, isipokuwa hawawezi kujibu tu. Kwa hivyo mwanadamu hafai kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna batsha rabbika la shadid, hakika kupatiliza kwa Mola wako ni kukali kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhu quwwatil matin, mwenye nguvu madhubuti kabisa. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ampokea sahaba Abdullah ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu, suila anil kabair, aliulizwa juu ya madhambi makubwa makubwa, aliulizwa kuhusu madhambi makubwa ni yapi? Faqal, akasema ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, min akbaril kabair, walyasu min rauhillah, na kukata tamaa na faraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akawa yuko katika hali miongoni mwa hali za dhiki na tabu, akakata tamaa ya kama Mwenyezi Mungu atamfarij, ni katika jambo ambalo baya kabisa Muislamu kuwa nalo. Wal amnu min makrillah, na kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Shirki ni jambo ambalo liko, lakini alyasu min rauhillah, yani kukata tamaa, yani na nini, na faraja ya Allah, ya kwamba mimi kweli katika hii hali ambayo nilivyo, Mwenyezi Mungu atakuja niinua, Mwenyezi Mungu atanipa faraja, Mwenyezi Mungu atanirudisha katika hali ambayo nilikuwa nayo nzuri, Mwenyezi Mungu atanirudisha katika hali ambayo ya siha kama nilivyokuwa mwanzo. Haifai kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu kwa watu gani? Kwa wale watu ambao ni wema. Kwa hivyo mwanadamu asiwe ni mwenye kukata tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu waishi katika ulimwengu huu, yatosha kwamba kule wewe uko juu ya ardhi hii ni neema, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatosha kwamba ikiwa wafungua macho ukazungumza mwenzako akakuamkua, ni katika neema. Usingojea kwamba mpaka niwe na gari, Usingojee akawa mpaka niwe na vila, la, ile neema ndogo ambayo alikupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ishukuru, na Mwenyezi Mungu atakuzidishia, na Mwenyezi Mungu atakutilia baraka, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sababu ya shukrani yako. Wal amnu min makri llah, na mtu kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Anapofika hadi namna hii mwanadamu huwa roho yake imekuwa ngumu, fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, ngumu kabisa, haitaki tena kuisikia. Yeye ajiona hakuna kama yeye. Lakini wangapi ambao walikuwa katika ulimwengu huu wakijidai, walikuwa na ufalme, walikuwa hawajali, hawaogopi. Lakini angalia namna gani Mwenyezi Mungu alipokuja kuwakota, hawakuwa na kukimbilia, wakaondoka katika ulimwengu huu kaan lam yakun, kana kwamba alikuwa hayuko. Muangalieni, tutatoa mfano hai Muammar Gaddafi, namna alivyokuwa mfalme, akipiga meza, akizungumza kwa ukali, akijitaja vile simba wa Afrika. Lakini hebu muangalieni leo mwisho wake ulikuwaje? Ulimwengu mzima ukamwona huyu ndiye alikuwa simba. Basi ndio hali yetu katika wanadamu. An Ibn Abbas an Ibn Mas'ud qal, imetokea kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud qal, asema akbaru lkabair, miongoni mwa madhambi makubwa, al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amnu min makri llah, na kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kutojali, walqunutu min rahmatillah, kuikatia tamaa rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu au na rehma ya Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo katika madhambi makubwa, kwa sababu akitahamaka imma atatamka maneno ya kufru, na imma moyo wake utasema maneno ya kufru, au na imma atakwenda katika kufanya mambo ya kufru au ya shirk, wakati atakapokuwa yeye ni mwenye kukata tamaa na rehma ya nani? Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanadamu hakupata lile ambalo alitakalo, atafanya nini? Ndio huu mlango ambao unaofuatia wa mtu kusubiri katika kadari ya Mwenyezi Mungu. Untamani jambo, untaka jambo, ulikuwa watarajia kwamba ufaulu katika jambo fulani, lakini je, hukufaulu, ndio utakata tamaa, bas mimi sina life tena, utukue bunduki ujipige au ujinyonge kamba kwa sababu ya maisha. La, kuwa na subra. Moja kwa moja Muislamu, imani yako wewe waambiwa ile ni kadari ya Mwenyezi Mungu, na huenda ikawa kwako wewe ni kheri. Kwa hivyo usibabaike, sema alhamdulillah, nitakwenda kulingana na maisha yalivyo. Mwanadamu asipokuwa na imani ya qadar atajiaziri, waliyadhu billah, subhanallah. Aweza akajiaziri na aweza akaingia katika izara kwa kufanya lolote, kwa sababu ya kwamba bado hajakinai. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoniweka, hajakinai. Na kwa mu'min hafai kuwa hivyo. Mu'min ataka awe na yaqini, aishi katika maisha ya utulivu. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min. Sifa nzuri iliyoje kwa mu'min, sifa yenyewe ni kwamba inna amrahu kullahu khair, kila jambo lake kwake yeye ni khairi. Akiamka ampata kwake yeye ni khairi, akiamka ana mitihani kwake yeye ni khairi. Alikuwa ataka kufanya jambo lake halikuwa, mwishowe aseme qaddara Allah wa ma shaa faal. Bas aishi katika hali kama hii, atakuwa ni muumini wa kweli na iwaishi katika mahali pazuri, hababaiki na watu watakuwa wamtizama, yule vile iwaishi yule, aishi vipi yule? Aishi kwa imani, amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, aamini ya kwamba mwisho kuwa hii ni nini? Ni qadar. Mwenyezi Mungu aweza akakupa mitihani wewe ya ugonjwa, ya mtu wako wa ugonjwa, ukawa wewe ya kwamba manake daktari akupa hope atapoa, ukatumia kila aina ya pesa, qadari ya Mwenyezi Mungu ikapita, Mungu akamtukua, khalas, sema qaddara Allah wa ma shaa faal. Huzni iko katika moyo, lakini qadari ya Mwenyezi Mungu ishapita.
Utafanya lipi wewe? Imma utakuwa wewe kupinga kwako washindana na qadar, kupinga kwako wamkasirikia Mwenyezi Mungu. Je, wewe wamkasirikia Mwenyezi Mungu wamweza? Walqunutu min rahmatillah, kuikatia tamaa mja rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikate tamaa, na ikiwa mtu hakufanikiwa aseme qaddara Allahu wa ma shaa faal. Usiwe mkali, usikasirike, usifunge chumba ukalia. Mwambie Mwenyezi Mungu, wewe wajua, ikiwa labda ilikuwa haina khairi jambo kama lile. Lakini utakuta kwamba Waislamu wengi percentage kubwa, kwa sababu ya kukosa misingi hii ya tauhid, huenda katika mahali pabaya na fikra mbaya. Walyasu min rauhillah, na kutarajia faraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukata tamaa au kutotarajia faraja ya Mwenyezi Mungu. Walyasu min rauhillah, na kutotarajia faraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukawa wewe waona kwamba basi mimi nina give up. Suala ya kama Muislamu ya give up kwa katika dini yake na uhai wake, la, pigana mpaka dakika ya mwisho. Linkuwa falillahi alhamdu wal minna, na halikuwa bas wasema qaddara Allah wa mashaa faal. Waangalia nyingine, waishi wenda kulingana na hali za watu. Watu wangekuwa leo hawaingii katika biashara za haramu, hawanyang'anyi, hawadhulumu, hawafanyi mambo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu asokuwa, hawatii katika matumbo yao arzaku za haramu. Lau misimamo yao ingekuwa hivi. Tayib, rawahu Abdul Razzaq. Al-kabair jam'u kabira, Al-kabair jam'u kabira wa hiya kullu dhanbin, nao ni kila dhambi. Tawaada Allahu sahibahu binarin, kila dhambi ambayo Mwenyezi Mungu alileta makemeo makali kwa yule mwenye kufanya, binarin, ya kumtia motoni, au laana, au ya kumlaani, au ghadhabin, au kumkasirikia, au adhabin, au kumuadhibu, au nafyi liman, au kutokuwa na iman, au rattaba Allahu alayhi haddan fi dunya, au akawa Mwenyezi Mungu ameliwekea jambo kama lile haddi katika dunia. Hili ndio kabira. Dhambi kubwa ni lipi? Ni kila dhambi ambalo Mwenyezi Mungu alitoa onyo ya kwamba yeye kwa mwenye kufanya dhambi kama lile atamtia motoni, au atamlaani, au atamkasirikia, au atamuadhibu, au atakuwa hana imani, au atakuwa ni mwenye kumwekea katika ulimwenguni adhabu. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fi rububiyatihi, katika utendakazi wake, wa ubudiyatihi, na kule kuabudiwa kwake. Akamshirikisha nani? Mja ambaye hakutosheka na kadari ya Mwenyezi Mungu, akaambiwa ya kwamba wewe bwana lazima ukaangaliliwe, hiyo nuksi mwanangu, unaenukia vizuri, ulikuwa na kazi nzuri, dhiki hii yote ya nini? Wewe lazima ukaangaliliwe, kuna mtu ankufuata wewe, lazima ya kwamba wewe una nuksi, wewe lazima utengezewe kombe, lazima umfanyie mambo yako. Huu ampatikana na hasad huyu. Haya, hasad ile ataifanya nini? Enda kwa mwalimu, nenda kwa mwalimu ukatengenezewe mambo. Hatuendi kuroga watu, twenda kutibiwa. Watu wakaingia katika shirki. Walyasu min rauhillah, na kutoitaraji faraja ya Mwenyezi Mungu, ay qat'u raja, kukatika kwa matarajio, wal amal, na malengo, min Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, fima yarumuhu wa yaksuduhu, katika yale ambayo wayakusudia na kuyataka, wayakhafuhu, na kuyaogopa, wayarjuhu, na kuyataraji. Hii ndiyo alyasu min rauhillah, yani mtu kuika, yani kutoitarajia faraja ya Mwenyezi Mungu kabisa, akawa ankata tamaa, mimi bana sitofaulu tena maadamu ninakuja Afrika, hakuna cha maisha. Wewe nda Afrika, wewe ndapata tabu, wewe maisha ya Afrika utayaweza? Na wewe ushazoea kukaa huku, wewe kupokea dola kila mwezi utayaweza? Ushazoea kwamba wewe hospitali watibiwa na serikali, utakwenda jenerali, utayaweza? Subhanallah, kana kwamba kama Mwenyezi Mungu kule ni mwingine anayetoa riziki, Na akiwa huku siye yule. Naam, na ndiyo fikra za baadhi ya watu, ndiyo fikra ya baadhi ya nini ya watu. Akwambia kwamba watoto wangu wapotea bwana, natamani kurudi Afrika, lakini nitakwenda fanya nini? Nitakwenda fanya nini bwana? Maisha yankuwa magumu bwana, maspitali na nini, dini yako haifikiri. Yuko tayari wale wapotee waharibike, lakini manake ulimwengu anauweka mbele. Nitapata wapi pesa? Nitaanza wapi? Na nyumbani aambiwa siku utakaporudi utakwenda tafuta mahali ukakae. Hata hapa pia hutoka tena wewe. Waweza ukatoka kwamba wewe ukawa manake huna la kufanya. Naam. Pengine ulipokuwa kule ukijalifu wewe waalikwa kila leo, kila time waalikwa. Mara huku waalikwa saa 6, mara huku waalikwa chai ya saa 10, mara huku waalikwa dina. Ndio useme ya kwamba mimi nakaa sirudi tena. Ankaa iko hapa, hata hualikwi tena, hata huitwi tena, wala hupigiwi tena. Yani kana kwamba wewe manake ushafeli, mbona mkaja hapa bwana? Subhanallah, angalia namna watu wanapotoka katika misingi ya tauhid. Naam, na ndio akawa leo manake tatoka na hatujui maulama Uislamu wasema nini juu ya hukumu ya kukaa katika miji ya makufar. Kuna masharti yake, kuna masharti, lakini watu hawajui leo. Na maulama wanapowatahadharisha watu wawaambia kwamba manake fanyeni hijra, watasema maisha ni taabu bwana, na pengine huku aweza kuja kutafuta maisha. Min makri llah, kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitimbi vyake. Min istidrajihi lilabdi, katika kule kumpulizia mja wake, au salbihi, au kumpokonya ma a'tahu min al-iman, yale ambayo aliyompa miongoni mwa iman. Almaana alijmali lilhadith, maana ya ujumla ya hadithi hii. Dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametaja mtume wa Mwenyezi Mungu fi hadha alhadith, katika hadithi hii, anna kabaira dhunub, ya kwamba madhambi makubwa, hiya miongoni mwake, an yuj'ala lillahi subhanahu wa ta'ala sharikun, ni kule kufanyiwa Mwenyezi Mungu mshirika, fi rububiyatihi, katika utendakazi wake. Kuitakidi Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kuteremsha mvua, yeye ndio mwenye kuteremsha riziki. Mtu akaitakidi kwamba riziki ile sababu haiwi ni Mwenyezi Mungu, ni mtu mwingine au mtu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, kama hivi tulivyosema, au ubudiyatihi, au katika ibada. Wabadaa bihi, akaanza na hili ashirk katika akbarul kabair, liannahu a'zamu dhunub, kwa sababu ni katika madhambi makubwa. Wa qat'u raja, na kukata au kutotaraji, yani faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wal amal, na malengo na matarajio, min Allahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna dhalika, kwa sababu kufanya hivyo, isaatu dhannin billah, ni kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu, wa jahali bisiati rahmatihi, na kutofahamu ukundufu wa rehma zake. Wal amnu min istidrajihi, na kule kujiaminisha, min istidrajihi, au kuma, yani maana yake kuaminika kwa kule kupuliziwa mja bin ni'am, na neema, hatta ya'khudhahu ala ghirra, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitukue. Walaysa almuradu bihadha alhadith, wala si lengo la hadithi hii hasra alkabair, yani kutaja yale madhambi makubwa ya kwamba ni haya matatu peke yake, fima dhakar, katika yale ambayo aliyotaja. Lianna alkabaira kathira, kwa sababu madhambi makubwa makubwa ni mengi. Lakin almurada, lakini makusudio, bayanu akbariha, ni kubainisha yale madhambi ambayo ni makubwa zaidi. Kama yufidu atharuhu Ibn Abbas, kama inavyotufundisha sisi athari ya sahaba Abdullah ibn Abbas Alladhi saqahu almuallif ba'dahu, ambayo baada ya hadithi hii aliileta muallif Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akaileta baada ya hadithi hii. Tunaona baada ya kutaja yale mambo makubwa miongoni mwa shirki, akaleta Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab athari hii ya sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadithi hii na mlango huu, annahu, ya kwamba hadithi hii yadullu, ni dalili ya kutuonyesha ala anna al-amna min makri llah, ya kwamba kule kujiaminisha na vitimbi na adhabu ya Mwenyezi Mungu, waliyasa min rahmatihi, na kukata tamaa na rehma za Allah, min kabairi dhunub, na miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa sababu yule ambaye anayejiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ni kibri, yeye yuko tayari kwa lolote, hajali yani ya kwamba yeye yuko katika hali ya juu, awe ajiona kwamba ana pesa, ana nguvu, ana jeshi, ana lolote ambalo lililompelekea likamghuri mpaka akawa hajali. Ama katika mtu kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, akajiona kwamba yeye ni mtu dhalili, ameonewa ni Mwenyezi Mungu, mbona hapati, mbona fulani apata, mbona yule anayenukia juzi, mbona yule mdogo, yule anaanza juzi ankuwa, mi mbona bado. Akakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akenda akaingia kufanya mambo ambayo ni mabaya, akaona kwamba yeye hawezi kufanikiwa mpaka afanye jambo kadhaa, hawezi kufanikiwa mpaka jambo kadhaa, akawa yeye hajali tena, akawa basi sasa kata tamaa kabisa. Na hili ni jambo ambalo la makosa. Twaishi katika ulimwengu huu, arzaquna biyadillah, riziki zetu ziko katika mkononi mwa nani? Mwenyezi Mungu, basi hakuna mtu mwingine. Maadamu wamtegemea Mwenyezi Mungu kweli kweli, Mwenyezi Mungu hatakuata na kila riziki ya kiumbe chochote, kwa sababu ya kama mja aweza akasema watoto wangu bwana na family bwana, nitafanya nini? Lakini ya kwamba utakuta ya kwamba hiyo familia yako aliyoileta ulimwenguni nani? Lau kama Allah hakutaka yani ya kwamba ije hiyo familia, ungepata mtoto wewe, ungekwenda kila aina ya daktari wewe, na mwisho ukashindwa, ukasema nitaoa mke wa pili, ninaruhusiwa kwa sababu nitaka watoto, na Mungu pia asikupe, lakini ankupa na yeye alakupa, ajua viumbe vile vitaishi vipi. Basi kwa hivyo wewe utakapokuwa waogopa ya kwamba ukafika hadi ya kwamba kutoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kwamba ni watoto, fahamu watoto kama wale ya kwamba riziki yetu tuwapa sisi. Allah asema Mwenyezi Mungu ndio alipowakataza watu wa ujahilia ya kwamba wasiwaue watoto wao, akawaambia wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum, msiwaue watoto wenu kwa kuchelea umaskini. Nani wanaoruzuku hao watoto? Sisi twawaruzuku nyinyi mababa, na hawa watoto pia riziki yetu. Kwa hivyo tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riziki watapata, lakini usende ukaingia katika haram, ukala riba, ukahatarisha maisha yako kwa sababu ya kwamba wewe wasema wasingizia riziki. Kwa sababu leo mwanadamu riziki ndio anaiweka mbele, mali anaiweka mbele, ulimwengu ameiweka mbele, lakini Mtume asema fattaku dunia, iogopeni dunia, itawapeleka mahali pabaya. Utakwenda nayo mbio wewe, ukitahamaka malakul mauti wajatukwa roho wenda kabrini, na ndiyo hutoki mpaka siku ya mahshar. Mwanadamu yapi ambao unatanguliza mazuri? Unkula riba, unaiba, unyang'anya, undhulumu. Ulikuwa wewe ni mja wa ulimwengu, si mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa mambo tufaidika nao katika hadithi hii, tahrimu al-amn min makri llah, uharamu wa mja kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, waliyasi, na kukata tamaa, min rahmatihi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa annahuma min akbari alkabair, mambo haya mawili Ni katika madhambi ambao ni makubwa. Sasa hebu niambie leo Waislamu wangapi ambao twaingia katika akbarul kabair pasi na kujua, imma kwa kusema, imma kwa kufanya, au imma kwa nini? Kwa vitendo. Leo wewe sema ya kwamba mimi nataka kuwata kazi bwana, kazi hii bwana mimi nina mushkil nayo, uone utaambiwa nini? Wewe ushakaa ukafikiria wewe, najua kwamba pato la haramu, ushakaa ukafikiria, wafikiria nini? Afikiria dini? La, afikiria nini? Shekhe, wewe una family bwana, nyumba ataka kulipa rent, maisha haya, naambia ukiwata unilekezaje? Au ukitoka kule ukaja huku utaishi vipi? Ah bwana, mimi ninanunua kijijumba nitastirika. Nyumba wewe wajua education Kenya iko vipi? Wewe wajua chakula kiko vipi? Wewe wajua maisha, warudi wafanya nini? Ndio hali ilivyo. Na wengine huteta na wake zao. Sa mke amwambie sende Afrika, ni hata hapa hapa, na ikiwa utakuwa wewe manake wa nisisitiza nipe talaka yangu na mimi nitakwenda kuclaim kwa serikali na watoto nitabaki nao, sende Afrika. Anaambiwa na nani? Anaambiwa na babake, wewe usikubali kurudi Afrika, utapata tabu. Kuna dhiki, huyu mumeo ajifanya ndini sana huyu, kwa hivyo shauri zako mwate. Talaka zikatoka bwana, mwishowe akaleta talaka, akaandika talaka, basi ndoa mimi naja, mimi siji, ndoa siji, nipe talaka yangu. Mume akaoa, akaandika talaka, nyumba imvundika kwa sababu za misingi ya kidini. Mwanamke kama huyu atakwenda sema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Na ikiwa baba ndio anamtia ufunguo, haya ndio majumba yetu yanavyokwenda kuangamia kwa sababu ya ulimwengu na dini kuweka nyuma. Alafu mtu akipatikana na matatizo, niombeni Mungu jamani, niombeni Mungu, mama mtolee sadaka, waite watoto waje some Toiba Lasmai nyumbani. Ndio hali ambayo tulivyo sisi. Wa annahuma min akbari alkabair, na mambo haya mawili ni katika madhambi makubwa. Kama alaihi almurji'a wal khawarij, kama walivyo fungamana na mambo haya na kushikamana nayo Murji'a na Khawarij katika mapote mapotofu. Anna shirka a'zamu dhunub, hakika shirki ni katika madhambi makubwa. Wa akbaru lkabair, na ni katika akbaru lkabair, madhambi makubwa. Anna alwajiba ala alabd, ya kwamba hakika lililowajibu kwa mja an yakuna baina alkhawfi warraja, mja wa Mwenyezi Mungu siku zote awe yeye yuishi baina ya hofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu yake, asiwe ni mtu ambaye ajiaminisha na adhabu, waraja, na kutaraji rehma ya Mwenyezi Mungu, asiwe ni mtu ambaye mwenye kukata tamaa na rehma ya nani? Na rehma za Mwenyezi Mungu. Kaa subiri mpaka mwisho, na hii ni katika ibada na yaingia katika neno lake Allah aliposema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mwisho wa uhai wako, mauti yakujie. Yani ya kwamba ile hali utakaoishi wewe usimame vile vile mpaka wakati uje. Wakati unkuja faraja haikuwa, ukasubiri, Mwenyezi Mungu atakwenda kulipa kesho akhira. Na wale ambao uliwawata wakiwa katika hali ya dhiki, ujue hawatakuwa katika dhiki maadamu ulisubiri. Mwenyezi Mungu ataleta stara kwa watu kama wale kabisa. Hilo mja aliamini, kwa sababu ya kwamba wewe umekuwa tayari kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na stara kwa aila yako itapatikana, kuliko wewe ukatoa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mimi bwana nitafanya nini? Lazima nifanye jambo kama hili, nataka future. Utaondoka ulimwenguni, future utaiona. Ile mali uliitumia haramu, iangalie namna watoto watakavyopigana, wakateta, wengine wakamsapoti mama yao, wengine wakateta, wakawa na kibri, wakaenda wakaitaifisha, wakaifanyia mambo mabaya. Kwa nini? Angalia yule ambao aliituma ile mali, aliituma katika hali gani? Kwa haramu, kwa kukimbilia ulimwengu, akata amri za Mwenyezi Mungu, akakataa kusikiza nasaih. Leo mali kama ile ikawa yatezewa bwana. Na hii ni kitu ambacho ni waqi' chaonekana.
Kwa hivyo tumche Mwenyezi Mungu, future iko kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu future yako ndipo alipoiandika. Wangapi ambao walikwenda wakafika walikofika, Mwenyezi Mungu hawakuwa, maanake ikiwa hakuwakadiria future wao iwe nzuri, akarudi pale pale, ankwenda mwisho akaa pale pale. Alikuwa iko juu na bendera, leo ankaa maskani aotea, aambiwe hando baba, bali ushapakuliwa, na alikuwa bwana. Naam. Kwa hivyo mustakbali wa Muislamu uko mikononi mwa nani? Mwa Mwenyezi Mungu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Naam, yaliyobakia insha Allah tutamaliza katika darsa ya kesho insha Allah, na kuna DVD hapa zetu za darsa na za khutbatul Jumaa ambao tulizozitoa ziko hapa. Kwa hivyo yule ambaye atakayetaka insha Allah aje amuone al-akh Osman na atapawa biidhnillahi alkarim.